Waheshimiwa waandishi wa habari, kwanza kabisa nitoe utangulizi. Niko hapa na Bishop Gamanywa, niko na mchungaji George Fupe, tuko na Bishop Paul Bendera, tuko na Sheikh Seif bin Juma, Sheikh Juma bin Siddiq na Seif bin Siddiq. Niseme kwa niaba ya kamati za amani Tanzania kwamba sisi viongozi wa kamati za amani Tanzania, wakati huu tukielekea katika uchaguzi mkuu, tumeanza kuona ile miiko ambayo tumejiwekea sisi wenyewe kama viongozi wa dini kukiukwa, kwamba sisi kama viongozi wa dini katika forum zetu tumekubaliana wazi kwamba si vyema viongozi wa dini tukatumia madhabahu zetu na membari zetu kufanya kampeni dhidi ya wanasiasa au dhidi ya wagombea wowote wale. Tumeanza kuona baadhi ya viongozi wenzetu wakitumika vibaya kuanza kufanya kampeni kwenye nyumba za ibada, jambo ambalo ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Viongozi wa dini kama tutaendelea kunyamaza kwamba miiko ambayo tumejiwekea sisi wenyewe inachezewa. Ikiwa viongozi wa dini tutaanza hii tabia ya kusimama na kumwelezea mgombea fulani wa nafasi yoyote ile kwamba yeye ni hivi na vile na vile, akasimama mwingine katika kanisa lingine, akasimama mwingine katika msikiti mwingine, maana yake ni kwamba jambo hili litaambukiza na litaenea makanisani na litaenea misikitini, kwamba kila mtu sasa atakuwa anamfanyia kampeni mgombea mwenzake. Jambo hili ni jambo la hatari sana ambalo tunalikemea kwa nguvu zote kwamba viongozi wa dini wasitumike. Tunaelewa kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ana kofia ya kugombea urais, lakini wakati huo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake imefanya mambo mengi mazuri, lakini bado hatuwezi kusimama kama viongozi wa dini kwenye majukwaa kuzungumzia mambo hayo ndani ya misikiti yetu au ndani ya makanisa yetu, pamoja na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya. Lakini kwa kufanya hivyo tunaona kwamba si jukwaa sahihi. Kufanya hivyo si jukwaa sahihi, pamoja na mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu viongozi wa dini wote wa kamati zile za amani na kwa ujumla wake, hatupendezwi na tabia ambayo inaanza kujitokeza sasa ya kuona kwamba maaskofu au mashehe au mapadri au maimamu kusimama kwenye maeneo yao ya ibada, nyumba za ibada, kufanya kampeni na kumtaja mgombea yoyote kwa namna yoyote ile. Kufanya hivi kunahatarisha amani ya nchi yetu, kwa sababu ukianza hivyo na mwingine atafanya na mwingine atafanya na mwingine atafanya, tutakuwa tumepora zile nafasi ambazo ni za wanasiasa, tumepora majukwaa ya wanasiasa. Kama unahitaji, unampenda mtu, unaona kwamba anatosha, toka madhabahuni, toka kwenye mimbar, nenda kwenye maeneo hayo ambayo utaweza kumfanyia kampeni mgombea wako. Lakini ukisimama katika eneo, katika nyumba ya ibada, si kwamba tu unawakosea waumini wako, unawalazimisha mtazamo ulio wako wewe binafsi, unakuwa unawadhulumu na unatenda si sawa. Kwa hiyo tuwaache Watanzania waende kwenye majukwaa ya siasa, wakasikilize sera za wagombea, wachague. Majukwaa yale yanatosha. Hakuna sababu tena ya makanisa yetu na misikiti yetu tugeuze tena majukwaa ya siasa, wakati wanasiasa wana viwanja vyao, wanasiasa wana maeneo yao ya kuwataja kwa uzuri wagombea wao. Kwa nini sisi tuingie? Kwa hiyo kufanya hivi si jambo zuri. Sasa tusitumike.
Inaelekea wako baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi wa dini ambao wako tayari kutumika kwa namna moja au nyingine. Hatujui wameahidiwa nini, wameelekezwa kitu gani. Sasa jambo hili tunasema sisi Tanzania ni yetu, amani kwanza.
Yes.
Uchaguzi huu utapita, lakini tunahitaji amani. Sasa amani tunaweza kuivuruga sisi viongozi wa dini, kitu ambacho itakuwa ni hatari sana. Amani labda waivuruge wanasiasa, sisi tutengeneze. Sasa ikianza kuvurugwa na sisi viongozi wa dini kwa kuanza kuwafanyia kampeni wagombea fulani, kwa kuwataja juu ya matukio kadha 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 kadha, hii haileti sura nzuri na inatuharibia mustakbali na makubaliano ya viongozi wa dini ya kwamba sisi tuna heshima yetu, tuwasaidie wanasiasa kuwaombea, tuisaidie nchi yetu uchaguzi upitike kwa salama na amani, lakini kamwe tusikubali na tusiruhusu nyumba zetu za ibada kutumika tukawa tunafanya kampeni dhidi ya wagombea. Jambo hili ni jambo lisilofaa hata kidogo. Kwa hiyo kamati za amani kwa ujumla wake nchi nzima tumekubaliana kabisa kwamba nyumba za ibada zisiingiliwe na wanasiasa, zisitumike, wala sisi wenyewe tusiwasemee wanasiasa. Kufanya hivyo ndio uadilifu mkubwa. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Lakini sasa kwa kuwa tunao viongozi naye makamu mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania, yeye ataendelea. Bishop Gamanywa naye yuko hapa, Bishop Bendera, nao wana ya kusema katika haya. Karibuni sana, asante.
Tanzania kwa neno hilo ambalo ametangulia kulisema, na huo ndio msimamo wetu kwamba nyumba za ibada ni mahala ambapo tunazitumia kwa ajili ya dua na sala, na wakati huu ni muhimu sana kufanya dua na sala kabla ya mambo yote, ili mambo yaende vizuri na amani iendelee kuwepo katika nchi yetu. Na kama ni mafundisho ambayo tunayatoa wakati huu, ni mafundisho ya haki na amani, kwamba haki itendeke na amani iendelee kuwepo. Na kwa maana hiyo, viongozi wa dini hatupaswi kutumia nyumba za ibada kwa ajili ya namna yoyote ile isipokuwa kuelekeza watu kutenda haki, na sisi ndio tunatakiwa tuisimamie hiyo haki kwa kuhakikisha kwamba tunatoa mafundisho yanayoleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania badala ya kuleta mafundisho yanayokwenda upande upande. Kwa hili la muhimu, na sisi viongozi wa dini tunalisimamia, na kwamba tunahimiza wenzetu wote, viongozi wote katika nyumba za ibada na katika makanisa na misikiti, jambo letu kubwa kabisa ni hiyo dua na sala, kuombea nchi yetu, kuombea uchaguzi uende vizuri, badala ya kutoa mafundisho ambayo yanaweza yakaleta mkanganyiko katika jamii yetu. Na hili tunalihimiza na tunaomba katika nchi yetu wakati wote na hata wakati huu lipewe kipaumbele cha kwanza. Aliyozungumza mwenyekiti ndiyo mambo ya msingi, kwamba tusitumie nyumba zetu za ibada kwa ajili ya siasa au kwa ajili ya namna yoyote ile. Na kama kuna mtu anaona kwamba anaweza kuingia katika uwanja huo, basi kama alivyosema mwenyekiti, uwanja huko huko nje, unaenda huko, lakini hapa kanisani au msikitini au katika nyumba zote za ibada ni mahala pa dua, sala na mafundisho yanayowafanya watu waishi kwa amani, mafundisho yasiyoyagawanya watu. Na sisi tunajua hata tukikunukuu kwenye mistari katika Biblia, neno linasema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Mungu anataka nini kwako? Kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Twende kwa unyenyekevu badala ya kuleta maneno ambayo yanaweza yakahatarisha amani ya nchi yetu. Mungu ametupa neema katika nchi ya Tanzania, ametutendea wema katika nchi ya Tanzania. Ndio ile anayosema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Tanzania tumeonyeshwa yaliyo mema. Watu wengi wanapenda hata kuja Tanzania kwa sababu ya amani.
Lakini anasema anataka nini kwako? Anataka tutende haki, maanake tutumie madhabahu zetu, mimbari zetu kwa kuhubiri habari ya haki. Na haki maana yake usimuingize mwingine na kumshusha mwingine. Wewe unaelezea haki kwa maana ya ustawi kwa ajili ya amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kupenda rehema maana yake kuwapenda watu wote. Sisi tunakusanyika mahala ambapo kuna watu wa vyama vya kila namna. Ukija usharikani kwangu Kariakoo, watu wengi wanaingia. Kwa mimi napaswa nisimame kama kiongozi wa dini ninayoelekeza watu njia ya kwenda mbinguni na kuishi kwa amani na ustawi hapa tulipo. Na hili ndilo ambalo tunalisisitiza, na leo tunaomba habari hizi zitukute, zitufikie sisi wote, na tuendelee kuombea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Dua na sala ziendelee kufanyika ili tu baada na kabla ya uchaguzi haya yote yafanyike kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na mimi ninawashukuru, na amani ya Mungu iendelee kuwepo na ustawi katika nchi yetu ya Tanzania, na tupite salama katika uchaguzi ambao upo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020. Asanteni sana.
Niko hapa kuthibitisha kwa kuunga mkono hotuba ya msingi ambayo mwenyekiti wa kamati za amani ametangulia kuitoa kama angalizo kwa viongozi wa dini kutokutumia mimbari za ibada kufanya ushabiki wa kisiasa juu ya wagombea wanaoendelea na kampeni katika kipindi hiki cha kampeni ya uchaguzi. Ninatambua jinsi ilivyo muhimu sana kwamba katika madhehebu ya dini kuna vyama mbalimbali tofauti, na pia hata kama kiongozi unakuwa upande fulani wa chama fulani, platform ile ya pale haifai kutumika kuonyesha ushabiki wako, kwa sababu tayari tutakuwa tumekiuka ile miiko ya kimaadili kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo naunga mkono hotuba yake, naunga mkono hotuba ya Mchungaji Fupe alipozungumzia kuhusu wajibu wa sisi viongozi wa dini kuombea amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni zinazoendelea. Na ninachoweza kusema ambacho ninakisisitiza kama mimi sasa nisifanye marudio, maanake matamko yote mawili nayakubali kama yalivyo na yana umuhimu wake. Mimi langu binafsi kwanza ni kutoa elimu fupi tu kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ni tofauti na uchaguzi wa mwaka 2025. Na tofauti iliyopo ni kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 mgombea wa urais ambaye bado ni rais wa nchi, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu, bado ana nafasi hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza ni kwamba kama viongozi wa dini tuwaase waumini wetu katika harakati zile za kampeni kuendelea kuheshimu na kutii mamlaka iliyoko mpaka hapo tarehe 28. Yakitokea mabadiliko, heshima itahamia kwa huyo mwingine atakayechukua nafasi hiyo, na tutaamini Mwenyezi Mungu kapenda hivyo. Lakini kabla ya hapo, mbali na kuombea amani, tunaombea mamlaka iliyoko madarakani mpaka sasa, kwa sababu hiyo ndio imeshika nguvu za dola, na sisi tusingependa hivi sasa nguvu za dola zitumike.
Kama viongozi wa dini tusiwe sababu ya kuchochea hisia kali za kuleta mgawanyiko katika jamii na nguvu za dola zikatumika isivyostahili na tukawa sisi ndio chanzo. Kwa hiyo tuwaase waumini wetu kuheshimu na kutii mamlaka iliyopo mpaka hapo tarehe 28, yakitokea mabadiliko kama yatatokea. Ni muhimu sana kuheshimu hivyo kwa sababu uhuru wa kisiasa uko kwa mujibu wa sheria na katiba inayoongoza hivi sasa. Tusipotii katiba inavyosema hivi sasa, kama viongozi wa dini tutakuwa ndio chanzo cha kuvurugika kwa amani kama ambavyo wenzangu wamesema. Kwa hiyo tukimwombea mwenye mamlaka apewe hekima na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa amani. Ndio wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini. Huo ndio usia wangu.
Basi naomba bendera uje hapa.
Kwanza ni unge mkono kauli ya mwenyekiti wa kamati ya amani ndugu Alhaji Musa Salum kwa maneno mazuri aliyoyazungumza, na makamu mwenyekiti mchungaji Fupe na mzee wetu Baba Askofu Gamanywa. Nizungumze mambo matatu kwa ufupi kwa kuwa mambo makubwa yamesemwa na waliotangulia. Katika kitabu cha Tito, Mungu ametufundisha wakumbushe watu kutii na kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka. Kwa wenye uwezo na mamlaka kutii. Huyu ni Paulo anamwambia Tito kuwakumbusha watu kutii makanisani au kwenye eneo la imani za Kikristo, kuwakumbusha watu kutii kwa wenye uwezo na mamlaka. Hii ni wajibu wetu kwa viongozi wa kiroho, kuwakumbusha watu kutii kwa wenye uwezo na mamlaka. Jambo la pili ni waumini wa dini zetu ambazo ziko katika nchi yetu. Ni waumini wa imani kuu mbili. Imani kuu ya kwanza ni sisi kuwa Watanzania. Imani kuu ya pili ni sisi kuwa katika dini zetu, Ukristo, Uislamu au vinginevyo. Mtu anapokuwa ndani kanisani kwangu anakuwa muumini wa dini yangu, lakini anapokuwa nje barabarani anakuwa muumini wa nchi yake, anakuwa Mtanzania. Anapopatwa ajali ya gari, hakuna dini inayopima ajali, ni serikali. Kwa hiyo tuhakikishe hatuvunji taratibu na sheria za nchi yetu, kuhakikisha tunailinda amani ya nchi yetu na kuwaheshimu watu walioweka mamlaka, kuipenda Tanzania kwanza, kuto kuingiza vishawishi vya kutolea mifano ya majanga na matukio kwa ajili ya kufanya kama influence ya convincing power ya kuwafanya watu wanaweza kuhamasika kwa chochote, kwa sababu kwa Watanzania kama ni hamasa, tunaifahamu hamasa kubwa kwetu sisi viongozi wa dini, tungepashwa kuipazia sauti hiyo ya kumshukuru Mungu kutuokoa misikitini na makanisani. Viongozi wetu wa serikali hawakuzuia tusimwabudu Mungu wetu kwa namna zetu za imani wakati wa janga la korona, na mpaka sasa unaona jinsi tulivyosogereana. Ni Mungu anaipenda nchi yetu, tumesogereana na tumebanana kwa sababu ya kauli ya mtu mmoja tu aliyoishusha katika nchi hii. Kwa hiyo hiyo kauli ya kutufanya sisi kuwa Watanzania kuendelea kumwabudu Mungu kinyume cha mataifa mengine ambayo mpaka sasa hivi wanaotuzunguka wako wamefunga, wamejiwekea lockdown. Kampeni za kisiasa kwenye nchi yetu zinaendelea, ibada katika nchi yetu zinaendelea, hakuna aliyovaa barakoa wala aliyekaa social distance. Hii ni kwa sababu ya Mungu akikuchagua anakupa mamlaka ya kusema na jambo linatokea. Kwa hiyo mimi naunga hoja kauli za viongozi wetu waliotamka ya kwamba makanisa yetu yasitumike kama jukwaa la siasa. Viongozi wa kidini tunaweza kuitwa kwenda kuombea kampeni, tukamwombea anayegombea, tukamwombea na tukafanya hivyo. Lakini tukifanya madhabahu au mibari Kuwa sehemu ya jukwaa tena la kisiasa. Maana yake unapomaliza kuhubiri kumnadi mgombea unayemtaka madhabahuni, umruhusu na mwingine tena asimame kwenye madhabahu hiyo hiyo amnadi mwingine ambaye ni mpinzani wake. Ukimnadi kwenye madhabahu yako, wakati huyo unayemzungumzia ni Mtanzania, maana yake hata kwenye ulinzi barabarani akipata ajali, wewe kama kiongozi wa kiroho ukapime zile ajali zinazotokea. Kwa hiyo ushauri wangu na convincing power kwa Watanzania wenzangu ni kwamba madhabahu itumike kwa ajili ya Injili, msikiti utumike kwa ajili ya dua na sala na hotuba za Kiislamu. Tubaki kuwa Watanzania kama tulivyokaribiana na mwenyekiti wangu shehe hapa. Yeye amevaa nguo za Kiislamu na mimi nimevaa kora ya Kikristo. Tunapendana na huu ndio Utanzania wetu. Mungu awabariki sana.
Jifunza kutoka kwenye Biblia. Hata Musa alipokuwa anaelewa kabisa kwamba Mungu amemkatalia kuongoza Wanaisraeli, hata kama alikuwa karibu sana na Joshua, hakusema Joshua kwa sababu ni karibu naye ndiye nitamweka kuongoza Wanaisraeli, bado alimuomba Mungu. Na ndio maana viongozi wa dini tunasisitiza, hakuna ufahamu tulionao wa yupi atakuwa kiongozi, tunamwomba Mungu anayetupa viongozi. Ndio maana kama alinitangulia, nyumba zetu za ibada tunaendelea kusisitiza kwa si nyumba za kuwanadi wagombea wowote wale, lakini bado maandiko yanatuhimiza kama alivyotangulia kueleza kusimamia kweli. Kwa mfano Mithali 29 mstari wa 2 unatufanya sisi viongozi tuwaeleze, tuwaongoza. Neno la Mungu linasema wenye haki wakiwa na amri watu wanafurahi, lakini waovu wakitawala watu wanalia. Biblia ndio haya inapata tuwaeleze watu wanapokwenda kupiga kura, wana akili waweze kuangalia kama Biblia inavyosema, wenye haki wakitawala watu wanafurahi, wacha Mungu wakitawala watu wanafurahi, lakini waovu wakitawala ni vilio. And bado nataka tuambie watu wetu kwamba Biblia inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo kama tutahimiza Watanzania tusimamie haki, hiyo haki italiinua taifa letu. Kwa hiyo niungane na ndugu zangu waliotangulia, kwa viongozi wenzangu ambao penginepo wameweza kuwa na nia ya kutaka kumzungumzia yeyote yule, maadili yanatuzuia kufanya hivyo, maana katika makanisa, misikiti tuna watu wa imani na vyama mbalimbali. Nishukuru sana toka kusanyiko hili kwa tumepata fursa. Wewe unayetusikia uliye kiongozi wa dini, wa kanisa, wa msikiti tulioko hapa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa makanisa ya Pentecost mkoa wa Dar es Salaam miaka 9, na watumishi wa Mungu hawa wamekuwa katika nafasi ambazo tumewapa kibali kwa watu ambao mnatusikiliza. Ni vizuri tukaone tusimamie hayo ambayo Mungu anatuagiza. Asante sana.